Ni hivi karibuni tu, yani Juni mosi, katazo la mifuko ya nylon lilianza kutumika nchini Tanzania, ambapo lilipokelewa vizuri na Watanzania wengi, huku jitihada za kukusanya mifuko hiyo ikifanyika na ikifanikiwa kwa kiwango kikubwa. Sababu mojawapo kubwa ya katazo hilo ni kwa jinsi taka za nylon zinavyoingia kwa wingi baharini na kuathiri mazao bahari kama vile samaki na mazalia yake. Lakini umeshawahi kujua ya kwamba kuna siku ya bahari duniani? Ngoja nikujuze. Ikiwa leo ni Juni 8, siku ya kimataifa ya bahari. Siku hii imetajwa na mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa kuwa ni siku ya bahari ilipofika Disemba 5 mwaka 2008. Wazo hili la siku ya bahari lilitajwa kwa mara ya kwanza mwaka 1992 katika mkutano wa dunia wa Rio de Janeiro kama njia ya kusherehekea bahari tunazozitumia ulimwenguni, lakini pia kukuza uelewa kwa nafasi ya bahari hizo kwa maisha ya binadamu na jinsi zinavyotakiwa kutunzwa. Kukuza uelewa wa nafasi ya Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa zitakazotumika katika mpango wa maendeleo endelevu kwa viumbe vilivyo hai na visivyo hai. Kwa nini tunasherehekea siku ya bahari? Hii ni kwa sababu ya kuwakumbusha watu nafasi yake katika maisha. Wataalamu wanasema bahari ni mapafu ya dunia ambayo hutengeneza oksijeni nyingi wanayovuta wanadamu. Lengo jingine kuu ni kuwaonyesha wanadamu umuhimu wake kwa kazi za kila siku za mwanadamu, kueneza harakati za mwanadamu katika kulinda bahari na kuhamasisha umoja wa idadi ya watu katika kuzitunza bahari duniani. Bahari zinatajwa kama chanzo cha chakula, dawa na hali ya hewa. Kuna mambo machache unatakiwa kuyafahamu kuhusu bahari. Wakati ukijua kusherehekea siku hii, unatakiwa kutambua bahari imechukua robo tatu ya eneo lote la dunia na ikichukua asilimia 97 ya vyanzo vyote vya maji duniani, huku ikiwa na asilimia 99 ya viumbe hai wote ulimwenguni kwa wingi. Bahari pia inategemewa na zaidi ya watu bilioni 3 kwa masuala ya usafirishaji na viumbe na mimea ya pwani kwa maisha ya watu. Inatajwa kuwa soko linalohusisha biashara za usafirishaji baharini na viwanda vyake linafika dola trilioni 3 za Marekani, ambazo ni sawa na asilimia 5 ya GDP ya dunia. Bahari inatajwa kuwa na aina za viumbe zaidi ya 200,000, lakini zinatajwa kuwa zaidi ya milioni ambazo hazijajulikana. Bahari pia inameza zaidi ya asilimia 30 ya gesi ya carbon dioxide inayotolewa na binadamu na kuzuia kwa kiasi kikubwa joto kali. Bahari inatajwa kuhudumia kiasi kikubwa cha protini kwa watu. Inatajwa kuwa zaidi ya watu bilioni 2.6 wanategemea bahari kama sehemu ya kwanza ya kupata protini. Biashara ya marini inatajwa kuajiri zaidi ya watu milioni 200 na wavuvi peke yake wanatajwa kutengeneza kiasi cha dola bilioni 50 kwa mwaka. Inatajwa kuwa asilimia 40 ya bahari zote zimeathiriwa na kuchafuliwa kwa shughuli za kibinadamu, ikiwemo uchafu unaoachwa na wavuvi pamoja na uchafu unaotupwa pwani mbalimbali. Tuzilinde bahari zetu.